Karibu sana wewe mtazamaji wangu wa YouTube channel yetu ya Movit Saluni Channel kwa ajili ya kupata mafunzo bora ya usuyo bidhaa zetu za nywele. Siku ya leo tunaungana moja kwa moja na mtaalamu wetu wa bidhaa za nywele kutoka Movit Product uweze kutufahamisha namna gani bidhaa hizi nilizozishika hapa zinaweza kutumika kwenye nywele zetu. Hii ni Movit Hair Dye na nyingine ni Movit Black Shampoo. Tuungane naye. Jina langu naitwa Elia Ngasea kutoka Movit Product. Nikusihi tu kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe hivi sasa kwa ajili ya kupata mafunzo mengi sana ya usuyo bidhaa zetu bora kutoka Movit Product. Twende kwa mtaa.
Naomba niwafundishe kuhusu hizi bidhaa zetu mbili ambayo ni color. Tuna hizi color mbili kwenye kampuni yetu. Moja inaitwa Movit Hair Dye ambayo ni permanent color, alafu tuna na ya pili ambayo inaitwa Movit Black Hair Shampoo ambayo ni semi permanent color.
Dye ni rangi ambayo inabadilisha color kwa kubadilisha nywele za wateja zikabaki zikatoka kwenye rangi yake alafu zikabadilika zikawa nyeusi.
Color ya kwanza ambayo tunaenda kuongelea ndio hii ambayo ni black Movit Hair Dye. Black Hair Dye ni rangi ambayo iko kwenye mfumo wa permanent. Tukiongelea permanent na color ambayo ni permanent na color ambayo ni semi permanent na color ambayo ni temporary. Yaani juzi tulikuwa tunaongelea kuhusu semi permanent, tukielekezwa kwamba ile black shampoo ni semi permanent. Hii dye ni permanent, kinachomaanisha kwamba ukiitumia yani inakaa kichwa milele mpaka utakapokata hizo nywele au nywele zikiota kutoka chini. Zile za chini zitatoka na rangi yake ya asili, lakini zile ulizopaka black au ulizopaka hii dye zitabaki kuwa nyeusi. Ndio maana ya kuwa permanent, yani ukiitumia inakuwapo milele mpaka utakapokata hizo nywele au mpaka utakapo pata zile zinaoota kutoka chini. Asilimia kubwa watu walikuwa wanauliza kwamba kwa nini hii dye nikiitumia sijui inaongeza mvi. Hapana, dye iongezangi mvi, lakini ni kama mtu akiwa atumii dye, zile mvi zinakuwepo, lakini zitakuwa hazionekani kwa sababu utakuwa una kitu chochote unacholinganisha nacho hizo mvi. Lakini ukishaweka black, yani ukiongeza zikiota kutoka chini, utaona kama zile zinazotoka chini mvi zinaonekana sana, kwa sababu utakuwa unazilinganisha na zile ambazo ziliwekwa black. Kama nilivyowaambia, kama tuna rangi aina tatu, kuna temporary, semi permanent na permanent. Sasa hivi tunaongelea kuhusu permanent ambayo ni dye. Kwenye hii dye ambayo ni permanent, hebu nielekeze humu ndani inavyo chupa viwili, na permanent zote asilimia kubwa zinakuwa na vitu viwili. Kimoja inaitwa developer au activator ambayo inasaidia yani hii dye iwe na uwezo wa kufanya kazi yake, ambayo chupa ya pili hii ambayo inakaa kwenye mfuniko mweusi ambayo ni dye. Sasa yenye mfuniko mweupe ndiyo maji au ile developer ambayo tunayofanya nini, tunayochanganya nayo kwenye na hii dye. Sasa uchanganyaji wake kwenye kipimo chochote tutakachotumia cha dye, tutatumia nusu ya hicho kipimo kwenye maji. Yaani kama tunaweka kwenye chombo chochote ambayo tunaenda kukoroga nacho, tunatanguliza na dye. Kipimo chote unachoweka cha dye unaweka nusu ya hicho kipimo. Hebu niseme tumetumia dye ya hii yenye mfuniko mweusi chupa nzima, tutakuja kwenye chupa ya developer tutumie nusu yake. Kama tumetumia mifuniko, chukua mfuniko kupima nao, ukipima.
Mifuniko miwili ya dye tunapima mfuniko mmoja wa developer. Okay, formula yake inakuwa 2 kwa 1. Kwa hiyo kwa kipimo chochote unachoweka cha dye unaweka nusu ya hicho kipimo kwenye maji. Na tukishachanganya na uchanganyaji wake, tukishamaliza kuchanganya, kabla hujaweka huyu mteja, tunafaa tuandae hizo nywele, yani kwamba tunaziweka zinafanya nini? Zinaoshwa kwanza na shampoo ya kawaida, alafu tunakausha tu kidogo na taulo kwa ajili ya kutoa yale maji, alafu tunaanza kupaka hii dye yetu. Hii dye ni ya maji fulani, kwamba unafaa ulinde ngozi, yani isifikie ngozi ambayo itakiwi kuwa na hii dye. Ndio maana asilimia kubwa wengine wanafanya kitu kinachoitwa base kwa ajili ya kulinda hiyo ngozi ambayo inaitwa airline. Hiyo inazuia hii dye ikifika pale, yani isiende kwenye ngozi ambayo hatujataka, yani hii dye iwepo. Ukipaka kichwa kizima, hii dye inafaa uitunze kichwani kati ya dakika 20 au 30 kwa ajili ya kusubiria yani hiyo dye ishike. Na ukishaiweka humo, hizo dakika zikienea, unaenda kufanya nini? Unaosha na maji ya kawaida, alafu unachana huo, unafuata hatua zifuatazo kutengeneza huyu mteja wako mpaka unamaliza. Nilioongelea kuhusu black shampoo, naomba nayo nirudie tu kidogo, kwa sababu nayo ni black au ni color. Kwa upande wa zile mifumo ya rangi, black shampoo ni rangi ambayo inaitwa semi permanent. Yaani semi permanent kinamaanisha kila mara ukiuosha au ukiuoga, hii dye au hiyo rangi inapungua. Kwa hiyo hii sio ya kukaa milele. Ndio maana mtu anaweza akakwambia mimi nimeitumia lakini nimerudi kuosha mara mbili au tatu, dye imeshafanya nini? Imeshaisha, nywele zangu zimerudi kuwa zilivyokuwa. Sasa semi permanent kila mara ukiwa unaitumia au kile ukiwa unaosha inazidi kufanya nini? Kupungua, kupungua. Lakini kwa wale watu ambayo wanayotaka nini dye kwa haraka haraka, anasema nina sehemu naenda lakini nataka ni nywele zangu zisikae kuwa black milele, lakini sehemu napoenda nataka ziwe zinaonekana kama black, ndio hao wanayofaa kuitumia. Sasa mteja akija anasema mimi na haraka, nina sherehe, lakini nataka nywele zangu ziwe nyeusi, ndio huyo naweza kumshauri atumie hii black hair shampoo. Au mteja akiwa ana haraka, ana muda wa kusubiria kama dakika 30 za kukaa akiwa anasubiria dye ishike, huyo namshauri anatumia hii kila wakati akiwa anataka kuweka hiyo dye. Hii ni semi permanent. Semi permanent kila ukiosha inapungua, na utumiaji wake ukishamaliza kuosha mteja, kinachofuata unamkausha kidogo, alafu unakoroga hii kwenye chombo chochote, unaiweka kichwani, inakaa dakika 10 au 15, yani isizidishe 15, hapo tayari imeshashika. Na ukiwa unaosha, unaosha na maji peke yake, kwa sababu ndani yake kuna kashampoo kake ambayo kanaweza kukusaidia kwenye kuosha. Hufai kuweka kitu kingine, unaosha na maji peke yake. Na ukishamaliza kuosha na hayo maji, kinachofuata ni kukausha mteja, alafu unafuata hatua zifuatazo.